Kocha mpya wa muda wa Manchester United Ralf Rangnick hataweza kuiongoza timu hiyo kesho Jumapili dhidi ya Chelsea, lakini ataiwahi mechi dhidi ya Arsenal Desemba 2. Rangnick mwenye umri wa miaka 63 anatarajiwa kuachia nafasi yake ya mkuu wa michezo na maendeleo ya Lokomotiv Moscow na kusaini mkataba wa miezi 6 Old Trafford. United haijathibitisha kumwajiri kocha huyo, lakini vyanzo mbalimbali vimeambia ESPN FC kuwa Rangnick, raia wa Ujerumani, yupo katika hatua za mwisho za kusaini mkataba huo, huku vibali vyake vya kufanya kazi England vikiwa vinaendelea kushughulikiwa. Kama ni kocha ambayo ni kweli atatia saini ndani ya Manchester United mashetani wekundu, basi mafanikio yatakuwa makubwa sana, kwani kwenye hatua zake za mafanikio huyu amekuwa mbabe kwelikweli. Rangnick amebeba mataji 7 katika ngazi mbalimbali alizowahi kufundisha wakati akiwa kocha. Mafanikio pekee aliyopata wakati anainoa Schalke alipoisaidia timu hiyo kubeba ndoo ya DFB Pokal kuanzia msimu wa mwaka 2010-2011 na DFL Super Cup mwaka 2011. Rangnick aliwahi kubeba tuzo pia wakati anainoa Stuttgart, tuzo hiyo ya Intertoto mwaka 2000. Mbali na tuzo hiyo, aliwahi kuipa ubingwa Bundesliga timu ya vijana ya Stuttgart mwaka 1991. Aliweza pia kuisaidia Hannover 96 kupanda ligi kuanzia msimu wa 2001-2002. Falsafa zake Rangnick na aina ya mpira ambao unafanana kama ule wa Jurgen Klopp anaotumia kuifundishia Liverpool. Rangnick anapenda mpira wa kasi na kushambulia sana eneo la hatari ili kuwapa presha wapinzani. Mbali na hayo, wachambuzi wa England akiwemo Rio Ferdinand wamemsifia uteuzi huo wa Manchester United unaoenda kufanya siku chache zijazo. Mifumo ya Rangnick anafanana kwa mbinu mbalimbali za kisoka na mifumo anayoitumia. Miongoni mwa mifumo aliyowahi kuitumia wakati anainoa RB Leipzig na kumpa umaarufu ni 3-5-2, 4-4-2, 4-2-2. Mingine aliyowahi kuitumia kinoa Hoffenheim ni 4-3-3 ambao unaweza kubadilika na kuwa 4-4-2 na 4-2-2-2. Pia anapenda kutumia mabeki wanne na mastreka wawili. Mara nyingi hutumia mifumo kama hiyo ya 4-4-2. Katika timu zote alizopita kupitia mifumo hiyo huwa zinacheza kwa kutumia nguvu zaidi na kuwa na usahihi kwenye kushambulia. Rangnick anafahamika kama profesa wa mpira, nyayo zake zikifuatwa na Thomas Tuchel wa Chelsea pamoja na Jurgen Klopp wa Liverpool. Ingawa kocha huyo hajawahi kufundisha timu nje ya Ujerumani, amefanikiwa kuinoa RB Leipzig kwa asilimia 55, akiisaidia timu hiyo kupanda ligi ya Bundesliga msimu wake wa kwanza 2015-16, akarudi tena msimu wa 2018-19. Timu nyingine alizowahi kuzifundisha ni Stuttgart 1999 mpaka 2001, Schalke 2004 mpaka 2011 pamoja na Hoffenheim 2006 mpaka 2005. Kwa hiyo kama Manchester United watafanikiwa kumchukua kocha huyo, basi watatisha kweli kweli, kwa sababu ni kocha ambaye anajua mbinu za kuwafundisha wachezaji bora. Ikumbuke Manchester United na wachezaji bora wa dunia kama vile Cristiano Ronaldo ambaye anakiwasha ndani ya mashetani wekundu. Nini kitaendelea? Basi endelea kufuatilia Kala TV kwa kusubscribe ili usipitwe na taarifa zozote zile ambazo zitapatikana, na hapa mimi nitakujuza.